Ndugu zangu katika imani, tunakwenda kosa nambari 19 ambalo kwa leo litakuwa ni kosa letu la mwisho kwenye hutuba hii. Rafu sauti bil hadith. Kosa ambalo tunalolifanya ni kuenua sauti kwa kupitia mazungumzo au maongezi. Kuna baadhi ya watu wanaingia katika nyumba hii ya Allah wakiwa bado hawajakamilisha maongezi yao nje ya nyumba ile ya Allah. Wanaingia ndani ya nyumba ya Allah, hawaswali tahiyatul masjid, wala hawana haja ya kuleta adhkar wala adhiya zozote. Wao wanaingia, wanakaa pale, wanaanza kutia stori ambazo kwamba ni za kilimwengu, stori ambazo ni za kidunia. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya tunapokuwa ndani ya msikiti. Au al-iz'aju binaghamati al-jawwal, au wanakwenda kuwasumbua waumini ndani ya msikiti kwa kupitia miziki ya simu zao hizi. Na hili swala linawaudhi watu sana ndani ya misikiti. Jamani, mara nyingi misikiti huwa nje pale pana karatasi imebandikwa, imechorwa kabisa simu, kisha baada ya hapo umeandikiwa kabisa, tafadhali zima simu yako. Lakini unamkuta mtu huyu mbali na kuona lile tangazo nje ya ukuta wa msikiti, bado anafanya kibri, bado anafanya jeuri, anaingia ndani ya nyumba ya Allah ikiwa simu yake bado iko on, ikiwa simu yake bado iko wazi. Hatimaye simu ile inakwenda kuwaudhi Waislamu. Kuna wale wanaosoma Qur'an, kuna wale ambao wanaleta adhkari zao, kuna wale ambao wanasoma dua zao. Simu ile inaita na utamkuta mtu yule, pengine labda tukujaji, pengine kwa kukupa udhuru, umesahau wewe ni mwanadamu. Baada ya kuita ile simu, kata simu yako, zima simu yako. Lakini utamkuta mtu ile simu inaita, anaikata pap, alafu anatulia kama sie vile. Yule mtu anayekupigia hajui kama wewe upo ndani ya nyumba ya Allah, hajui kama wewe upo kwenye sala. Kwa hiyo yeye ataendelea kukupiga. Vipi? Kuna baadhi ya simu ambazo ni za madeni, na mara nyingi simu za madeni zina tabu. Yule anayekudai akikupigia alafu ukaikata ile simu, maana yake moja kwa moja atasema huyu jamaa jeuri, alikuja kukopa akiwa ni harusi, lakini leo kulipa inakuwa ni matanga. Kwa hiyo ataendelea kukupigia tu, atakupigia wewe, utakuwa una kazi ya kukata. Kwanza wewe mwenyewe unajitesa, alafu pili unawasumbua waumini ambao wenye kuswali ndani ya msikiti. Huu ni mtihani ambao tupo nao. Au rafu sauti bil adiyati wal Qur'ani, au kuenua sauti kwa kupitia dua mbalimbali au kwa kusoma Qur'an. Kama hivi watu wako ndani ya msikiti, tujalie kwamba sio siku ya Ijumaa, watu wanasubiri iqama kisha waingie kwenye swala ya faradhi. Sasa wewe uko pembeni kule unaleta adhkari zako, subhanallah, subhanallah, kwa sauti, na huku kuna watu wanaswali tayari, unawaudhi wale ambao wanaoswali, haifai. Haya ni makosa. Usije ukasema ya kwamba nafanya jambo zuri, jambo zuri, lakini litakera watu. Leo mfano tu, jirani kakuletea biriani, lakini biriani ile wakati unaishangilia ikiwa inatoa harufu nzuri, katikati kuna tongolo la mavi. Swali liko hapa, ile biriani utaimwaga ama utaila? Lazima utakwenda kuitupa na matusi juu. Kwa sababu gani? Yule jirani kakusudia, hii ni dharau ananionyesha, ananiletea kitu alafu ananiambia hutokula.
Sasa leo ndani ya msikiti wewe unasoma Qur'ani kwa sauti ya juu, ni jambo zuri, lakini kuenua kwako sauti, kuna watu ambao wanaswali swala za sunna unawaudhi. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya wapenzi katika imani. Anasema sawaun kana qabla aliqama, sawa utayafanya haya kabla hakuja kimiwa swala, au fi salati, au utayafanya ukiwa ndani ya swala. Fadhalika mimma yu'dhi baqiyata almusallin, haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanawaudhi waumini ambao wanaoswali ndani ya msikiti. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fi alhadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, ala, jueni na kutanabahi. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema akiwa ndani ya msikiti, na tena akiwa yuko kwenye ibada ya i'tikaf, ameamua kujifunga ndani ya msikiti, hatoki kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasikia baadhi ya masahaba wakiwa wameinua sauti zao kwa kusoma Qur'an, kwa kuomba dua mbalimbali, kwa kuleta adhkar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka kwenye ile pazia akawafesi masahaba zake. Mtume akayasema maneno haya, ala, jueni na kutanabahi, inna kullakum munaji rabbah, hakika ya kila mmoja wenu hapo anamuita Mola wake mlezi, kila mmoja anamuomba Mola wake mlezi. Fala yuudhiyanna ba'dukum ba'dha, basi wasiwaudhi baadhi yenu kuwaudhi baadhi ya watu wengine. Wala yarfa'u ba'dukum ala ba'dhin fil qiraa, na wala wasiinue sauti zao baadhi yenu kwa baadhi katika usomaji wa Qur'an. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo ma'al asafi shadid, umemuona mu'min amekaa pale anasoma Qur'an kwa sauti ya juu, watu wanasubiria sala, kuna wengine wanaswali sala za sunna, kuna wengine wanaleta adhkari zao, yeye kainua sauti yake anasoma Qur'an, wala hawajali hawa watu wengine kama anawaudhi. Na utakapomfuata ukamwambia shekhe, samahani, samitu haditha Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba nimesikia hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, anasema kadha wa kadha. Mwisho atakwambia maneno machafu, atakwambia maneno jeuri. Vipi sasa unataka tuimbe mziki ndani ya msikiti? Qur'ani mahala pake si msikitini, adhkari mahala pake si ni msikitini. Sasa wewe unaniona mimi nasoma Qur'ani alafu unaniambia niweke sauti yangu chini kwa sababu naudhi watu wengine. Mnatakaje nyinyi? Na yawezekana wala asiswali akasema huu msikiti yaonekana hawa watu wake wala hawakusoma dini, huyo akashika njia akenda zake. Lakini lau kama ingekuwa na nubdhatan min alilmi, sehemu ndogo tu kutokamana na elimu, basi ingeyafahamu maneno ya huyu anayemkumbusha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya makosa ambayo tunayafanya ndani ya misikiti, ima kwa kujua, ima kwa kuto kuyajua. Kama alikuwa haujui, basi leo umejua, achana na vitu hivyo. Na kama ulikuwa unajua lakini umeghafilika na umesahau, basi leo tumekukumbusha, yatakiwa uachane na vitu kama hivyo. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo nilioisoma ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2639. Wapenzi katika imani, makosa tunayoyafanya kwenye swala zetu ni mengi, lakini ningependa tutosheke kwa haya na tukumbushike.
Yale ambayo yaliyosalia tutakumbushana polepole Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotupa pumzi na uhai. Lakini kabla sijamaliza hii hutuba yangu, kuna kosa moja ambalo linawaudhi Waislamu wengi sana sana, na kosa lenyewe ni vijana hawa wa Kiislamu na baadhi ya watu ambao ni makamo leo wanaingia kwenye hizi swala wakiwa suruale zao zimeteremshwa chini chini ya makalio ambayo tunaita katakei. Tuelewana vizuri eh? Sasa utamaliza mwenyewe kama ni kata uno, kama kukata huko kwengine utajua mwenyewe. Lakini kuna baadhi ya vijana wanaingia ndani ya msikiti, swala ile ambayo kwamba wanayoiendea ni mawasiliano baina yake na Allah, lakini katika kuingia kwake suruale iko chini hapo. Mtu yule anakwenda katika kurukuu, huu mstari wa kwenda huko Sodoma waonekana. Amerukuu, ule mstari waonekana kabisa, hii barabara ya kwenda Ushago. Na anapokwenda kwenye kusujudu ndiyo kabisa ule mstari kabisa unajitokeza. Shekhe, kuna watu wana maradhi. Kuna watu, wacha tusije huko kwenye makosa kwanza. Kuna watu wana maradhi shekhe, fi qulubihim marad. Kuna watu kwenye nyoyo zao wana maradhi shekhe. Ameona ule mstari alafu mkweupe, tayari unampeleka kwenye fikra tofauti tofauti. Sasa swala gani unaoswali wewe shekhe? Uko uchi shekhe. Alafu kuna baadhi ya watu, mtu anaingia jinzi yake hii imechanwa chanwa kwenye mapaja haya. Shekhe, mapaja ni uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfakhadhu aura, paja ni tupu, ni uchi. Lakini leo mtu anaingia anaonyesha design yake ya suruale imechanika chanika, eti mtu yule anasali mbele ya Allah jalla fi'ala. Unamuudhi Allah. Kwa hiyo wapenzi katika imani, nisitumie muda wenu mwingi, lakini haya ni baadhi ya makosa ambayo tunayoyafanya. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kujiepusha na kujiweka mbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.